Ya watoto wako. Fikiria kuhusu future ya watoto wako. Unaweza kusema nitasomesha. Hai, sio swala la kusomesha peke yake. Ni swala la sauti ya bezi kubwa ya baba. Baba amekuja amewafukia kidogo watoto na mama pia wote. Ameongea sauti ya juu kidogo. Alafu mama pia ameongea sauti ndogo ya kupendeza kwa watoto na kuwarudisha hivi. Hivi vyote vinaimarisha ubongo na akili ya mtu na kumsaidia mtu aje kuwa baba mzuri au mama mzuri wa baadaye. Kwa hiyo unapoishi katika ndoa yako, ikiwa Mungu amewabariki watoto au atawabariki baadaye, nataka uwe mwangalifu sana unapofanya maamuzi. Mimi naondoka nyumbani, umezaa watoto 6 na wa saba yuko tumboni, una mimba na yake, alafu nasema naondoka nyumbani, watoto namwachia nani? Watoto wanahitaji sauti hizi. Wenzangu waliolelewa na mzazi mmoja, naomba tunyoshe mkono kama mimi. Amen. Tuko watatu tu. Mr. Bartimayo, dear husband na mzee wangu wa kanisa pale. Na bahati. Na bahati. Yehova Yesu asifiwe. Sasa niko tu kwenye utangulizi, sijaanza kufundisha. Naomba nisisitize pointi yangu ya kimsingi kwenye utangulizi. Kwa njia iwayo yoyote, usikubali kuachana. Umemfumania, msamehe, muendelee mbele. Ikiwa anaonyesha, yaani si ametubu, amesema arudii, si ndio? Samehe, muendelee mbele, mlee watoto pamoja. Hata kama una hela, lazima, hata kama una ile shule yako imekuwa kubwa, imekuwa kama Santemeli, una mahela, unamhitaji Isa pembeni. Nakwambia ukweli, sio kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako. Amen. Amefanyaje? Amefanya kosa gani hawezi kusameheka? Hivi kosa gani hawezi kusameheka? Kama ni uzinzi, Yesu alimsamehe yule mwanamke aliyekuwa ameletwa pale amefumaniwa. Jamani, yule mwanamke alisamehewa au kusamehewa?
Alisamehewa.
Hiyo ndio dhambi kubwa. Na ni bora sisi wanawake tunaweza kusamehe, wanaume sasa. Mwanaume, tuchukulie mfano nani? Mr. Doto, umkute Patricia na mwanaume mwingine.
Jibu haliwezi kupatikana kama hujamtaja.
Lakini haya mambo yapo katika hii dunia. Na kuna marafiki zako yamewatokea.
Kwa rehema basi Mungu amewasaidia.
Umeona yeye sasa kwa rehema Mungu amewasaidia. Ina maana amewasaidia, yeye aamini kwenye kusaidia kwenye hilo jambo. Yeye Yesu asifiwe. Mr. Benjamin. Haya mambo yanakuwaje? Yaani mwanamke akifumaniwa mwanamke, kesi hiyo inafika mkoani kwako kule Iringa, alafu inavuka inaenda na pale jirani Njombe, alafu inavuka inaenda mpaka Mbeya, alafu inaanza ina cross over hivi inaanza kurudi mpaka huko Pwani. Nakwambia hiyo ni kesi kubwa sana. Lakini kauli yangu mimi ambaye nakutakia mema na watakia mema watoto wako, yoyote asamehewe. Ikiwa ni baba amekutwa na hiyo shida au ikiwa ni mama amekutwa na hiyo shida. Wa baba wewe, najua mama maskini ya Mungu hatuna noma, si ndio mama? Na wanatuonea kweli hawa baba. Wamama wewe, sisi hatuna noma, tunasamehe tu. Akija tuna zawadi ya kitenge hapo na hela, akakutishia akakununulia kagari, basi tena ameshaisha. Akakununulia kabitara basi. Yehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe sana. Najaribu kuangalia makosa makubwa ambayo mtu anaweza kufanya, ambayo mimi nataka niseme kwamba hata hayo inatakiwa wasamehewe. Kosa gani lingine ukitoa hilo tunazungumzia? Amekupa hili hapa, hili hapa nimeliona. Amekupa vikoba. Umerudi unakuta makochi hakuna. Kitanda kimechukuliwa nini? Godoro, wamekuachia mbao pale Pastor. Tutakujua wewe mchungaji
Mama,
Makochi pale hamna na TV. Alafu chumbani godoro lako lile la gharama limechukuliwa.
inabidi akachunge kidogo alafu ndo akili itakaa.
Akachunga ng'ombe nyumbani. Alafu anaenda na watoto. Tuseme sasa hapo pana watoto watatu, yaani anaenda nao au watoto ndio wanakaa na msichana wa kazi. Alafu huyo msichana wa kazi ndio anakupikia na wewe tena. Ndio huyo ataenda kutandika pale kishuka pale kwenye zile mbao zilizobaki jamani.
Na kwa sababu leo pasta, kuna neno najifunza kutoka kwako, naweza nikasamehe.
Yehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe. Naomba tuangalie yale makosa makubwa. Maisha yangu yote nikipishana na baba tangu nilivyojuaga Yesu uzuri wake, nikipishana na baba nilikuwa nakimbilia kanisani. Yaani tangu nikiwa KKT nilikuwa nakimbiliaga kanisani. Siku moja baba na mtoto wake Laki walimtafuta kila mahali. Laki akamwambia baba, siku zingine mama anaendaga kule kanisani, twende. Wakaja wakanikuta kanisani. Wakafika pale Shebasi, wakamuuliza, wakatuma Laki, hey, ingia uchukulie, akaniona. Nikaja nikaitwa nikatoka. Laki unakumbuka? Alikuwa na miaka 3. Mimi kumeharibika, nakimbilia kanisani. Mimi nakimbilia wapi tena kwingine? Nakimbilia kwa baba au kwa mama? Alafu nikikuta mwenzangu ameshaingia mle ndani je? Ha. Wewe hujielewi wewe. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe. Ndugu zangu, inawezekana kusamehe kosa lolote linalojitokeza. Kuna makosa mengine yanauma, hatujazungumzia. Baba kalukaluka kukaja na watoto, saa nyingine hata sio mmoja, wawili watatu. Wamama oye. Wamama oye. Watoto wawili watatu. Patricia, unafanyaje? Jinsi unavyompenda, jinsi unavyomwamini Cheusi dawa wako, kumbe na watoto wawili watatu huko nje. Patricia, fikiria. Bibi harusi mpya mpya inakuwaje? Inatokea kama hiyo. Samson anamwangalia kwa chini chini. Haleluya. Yehova Yesu asifiwe sana. Naomba nimuulize tu bwana harusi wa Jumapili ijayo. Umembamba yuko na daktari, wako na daktari kule kwenye gesti, unafanyaje? Hiyo sauti yenyewe ya unyonge. Naomba niseme kwamba kosa lolote linalotendeka kwenye familia, bahati nzuri wote mna umri hapa, wote umri wenu ni bado sijaona mtu mzima. Kama kungekuwa na wanaume hapa wa miaka 50 kupanda juu, ningeongea kitu kingine. Unajua ningeongea nini? Ningesema hivi, suppose mume wako hana nguvu. Sasa hapa sioni, sina haja ya kusema hiyo point kwa sasa, lakini itafika. Mabwana harusi mnaotarajiwa, mnanisikia? Lakini itafika. Mtu anapotafuta 60 huko na kuendelea, itafika. Na wala kama dada na kaka tu. Doto. Hata mwangalia tu hivi alafu una cha kufanya.
Unafanya mazoezi.
Njia kadhaa ambazo wanaume wanatumia kuwakwaza au kuwaumiza wenzi wao, wake zao. Nianze kwa kuonyesha umuhimu wa tukio lenyewe ambalo nilifanya miaka iliyopita kwa maana ya ndoa. Kulingana na Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 12, kuna maneno mazuri sana yanasemwa pale ambapo ningeomba kila mtu aweze kufungua Biblia tuweze kusoma. Nataka tukajifunze njia mbalimbali ambazo wanaume wanatumia kuwakwaza au kuwaumiza wake zao. Hawazitumii kwa makusudi, yani si kwamba wanafanya kwa makusudi, lakini inatokea katika namna ambayo hawajui ama wanakuwa hawaelewi madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea kwenye hiyo ndoa mara baada ya wao kufanya hivyo. Kwa hivyo naomba tusome kwanza Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka 12. Tafadhali kila mmoja wetu asimame aweze kusoma.
Amen. Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Amen.
Amen. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa. Na katika bibi na bwana hapo kuna umuhimu wa kuangalia jinsi ambavyo tunaishi na kujichunga jinsi ambavyo tunaishi ili tusiweze kumuumiza. Naomba leo, Ijumaa leo, nielemee tu upande mmoja, nizungumzie kwenye swala la wababa. Amen. Kwa leo nizungumzie kipengele kuhusiana na wababa, vile ambavyo bila wao kujua wanaumiza wenzi wao. Jambo la kwanza ni masimango au masimango, yani kumsimanga mwenziwe. Masimango. Badala tuseme tu kweli kwamba sisi ni wanadamu, lazima tu nitakukosea mume wangu. Sisi wanawake ni binadamu, lazima tu tutakoseana kama vile ambavyo nyinyi pia mnatukosea, si ndio jamani? Sasa badala ya kumsimanga mke wako, mweleze katika njia ya upendo. Badala ya kumsimanga kwa ajili ya tatizo fulani lililotokea, mweleze katika njia ya upendo. Kwa mfano, anaweza akasema mwanamke labda amerudi mahali, alikuwa mahali amechelewa kurudi. Mume wako akasema, unaona umeshaanza umalaya, kwa nini umechelewa kurudi mpaka sasa hivi, umerudi saa hizi usiku saa 2? Umeanza tabia za mamako wewe, umeanza tabia za dadako wewe, yaani tabia zile za ambazo ni kweli zipo. Alafu unasema kwenu hamuolewaji nyinyi, kwenu hakunaga ndoa, nimekuwa kwa ndoa alafu huna heshima eh? Sasa badala ya kumsimanga, mweleze katika njia ya upendo. Sisemi kwamba hajakosea, sisemi kwamba aache bila kusema, nasema namna ya kumweleza, mweleze katika njia ya upendo. Kutojali maneno au mawazo pale mume anapoendelea kufanya jambo jingine, inamaanisha hasikilizi wala hajali kile mwanamke anachosema. Kutojali. Unaweza kuwa kweli uko bize, uko una kazi fulani unafanya. Si kwa nini nimekuja kuongea hii point, maana itanikamata, sio hainifikishi mbali. Yaani sivuki hapa Mwenge. Jama, Yesu asifiwe.
Yehova Yesu asifiwe. Kutomjali mwenzio anapo wazo lake, anachosema, kutopea attention kwenye kile anachoongea. Wanawake jamani, sisi ni tunataka tukusanyiwe hisia zetu. Kwa hiyo ninapokuja au mkeo anapokuja kuongea na wewe, kumbuka kwamba nisipopea attention nimemvuruga. Amen. Asante sana. Nisipopea, yani nisipo, si niongee lugha rahisi, yani nisipompa muda wa kumsikiliza nimemvuruga. Yehova Yesu asifiwe. Wanaume oye! Leo naongea tu na wanaume, maana nyinyi mtaulizwa ulikaaje na yule mwanamke. Ukiona mke wako anaongea kitu, kama uko kazini, uko busy, mwambie, mwite ile jina lako lile jina lenu unalomuitaga, alafu mwambie niko kwenye kikao, nitakapomaliza kitu cha kwanza itakuwa ni kupigia wewe kipenzi changu. Mimi namshukuru Mungu, nikipiga simu mume wangu yupo kwenye kikao, anaondoka kwenye kikao anaenda washroom, anaambia niko washroom, una shida gani? Ananitaja ile jina lake, alafu najiona msichana wa miaka 18. Kutojali shauku zao na mahitaji. Kutojali shauku zao na mahitaji. Katika dunia hii, mwanaume anayejali shauku za wanawake na mwanamke wake, jamani, mtu wa kwanza anaitwa Titus Modestus Kaguo. Shauku yangu ilikuwa ni kumtumikia Mungu. Shauku yangu ilikuwa ni kusoma. Shauku yangu ilikuwa ni kuwa na watoto wa kike na wa kiume. Mimi jamani, mpango wa baba ilikuwa ni nizae watoto watatu. Alikuwa hataki nizeeke kwa kuzaa sana, anataka nizae watoto watatu tu. Lakini bahati mbaya nikawa nazaa wa jinsia moja. Bahati mbaya au nzuri, nazaa wa jinsia moja. Alinipa nafasi ya kupata mtoto wa kike. Alijali shauku yangu. Ni kweli mimi naumia kuzaa mwenyewe na mimba naumia mimi, lakini mwenye kusomesha na kugharamia na kulea si ni yeye jamani. Alijali shauku yangu. Na naomba tu niseme hapa hapo mbele za hadharani, rafiki yangu, nakushukuru kwa kujali hisia na shauku zangu. Kila kitu nitamani kusoma amenisomesha. Nitamani kuwa na watoto wa kike na wa kiume, kwa neema ya Kristo Mungu ametupatia. Nitamani kuwa mtumishi, full mtumishi, hajanizuia. Kwa hakika mbele ya watu hawa, rafiki yangu, mpenzi wangu, sema chochote unachotaka na mimi nitafanya. Unajua shauku za mke wake, mke wako shauku yake ni awe mtumishi, shauku yake awe mfanyabiashara, shauku yake asome, shauku yake ni nini? Doto, shauku ya mpenzi wako ni nini? Shauku yake sasa hivi utaniambia, najua utaniambia shauku yake sasa hizi kumtafuta Bwana. Haleluya! Na mimi nitakusaidia shauku ya mke wako iweze kutimia. Si ndio? Datu tutamsaidia. Shauku ndio. Tuko tusaidiane. Na wewe mruhusu, muwezeshe penauli, sisi akifika hapa tutamfundisha mambo ya kufanya yeye ajue kumtafuta Mungu na shauku ya mke wako ni nini? Ana shauku gani? Anatamani kufanya nini? Usiue ndoto yake, saidia ndoto yake ikuwe, itakusaidia. Amen. Kuna siku itakusaidia. Nataka nikwambie, kuna siku via atalipia hela ya chuo kikuu ya mtoto wenu.
Ukimsaidia shauku yake, kuna mwaka atalipia ada ya mtoto wako chuo kikuu muhula wote. Wanaume kwa bahati mbaya, bila kukusudia, wanaumiza wake zao kwa kuonyesha kwamba wao ni bora kuliko wake zao. Kwa bahati mbaya, kulingana pengine na malezi, utamaduni wa sisi wa Afrika, utamaduni wetu umewafundisha na kuwafanya wanaume wawe bora kuliko sisi wanawake, si ndio? Sasa ukiendelea kuonyesha kwamba wewe ni bora kuliko mke wako, maana yake unammaliza, unamfanya, unamfinyilia, unamshusha hata kwa baraka katika ndoa yako. Lazima tukumbuke kwamba katika uumbaji Mungu aliumba mtu mwanaume na Mungu aliumba mtu mwanamke. Tuko sawa, isipokuwa tumegawana majukumu tofauti. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu sana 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 sana. Kuna wakati unaweza mume wako akaleta wageni nyumbani kwa sababu umefinyiliwa sana, yaani hata wageni wanakuona kama mdada wa kazi tu nyumbani. Kwa hiyo jambo hili inabidi baba uwe mwangalifu. Kama unataka nyumba yenye matumaini, kama unataka nyumba yenye furaha, hakikisha ya kwamba haujifanyi wewe ni bora kuliko mwenzio. Muona kwamba si bora, maana yake atafundisha nini watoto wako? Nauliza, atafundisha nini watoto wako? Kama utamgandamiza na kumfanya asiwe na ujasiri, hata watoto wako watajifunza ujasiri utatoka wapi? Jinsi unavyomfanya mke wako, manake ndivyo unavyowafanya watoto wako. Kwa sababu yeye ndio mtu anakaa masaa mengi na watoto. Yeye ndio mtu anakaa masaa mengi na watoto wako. Watoto wako ni jina lako, heshima yako, si ndio jamani? Watoto wako ni ufalme wako, ni hema yako. Yehova Yesu asifiwe sana. Ukimpa confidence yule mwanamke, mke wako, manake kile unachopanda kwa mkeo kinaenda kupandwa kwa watoto wako. Yehova Yesu asifiwe sana. Sikizeni niwaambie watu wa Mungu, kuwalea watoto katika misingi mizuri inakugharimu, kuna gharama kubwa. Sio rahisi kama watu wanavyosema. Kuwapata watoto watakaokuwa na nidhamu, kuwapata watoto watakaompenda Mungu, kuwapata watoto watakao kuheshimu wewe, kuwapata watoto ambao hata ukipita njiani wanasalimia shikamoo, shikamoo, imemgharimu mzazi. Kuwapata watoto watakaoipenda Tanzania. Umesikia Mr. John hapa aliposema, akasema anaipenda Tanzania. Jehova Yesu asifiwe. Kumpata mtu atakayesema anaipenda Tanzania, muungwana kwa nchi yake, inamgharimu mzazi kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka mtoto anapokuwa amezaliwa. Uangalifu katika mambo unayoongea. Wakati ukiwa na watoto, sio mahali pa kugombana mbele ya watoto. Hata kama mna mahasira mnajaza, mwende kagombanieni chooni au chumbani kwenu, au mwende shambani, porini au barabarani, kagombane barabarani, mbali kabisa na watoto wenu. Kama mna nia ya kupata watoto mpaka anafikia kijana hana mawaa, ana nidhamu, ana heshima, hana uchafu, hajachafuliwa nafsi. Watu wanaolea watoto ambao hawajazaa ambao hawakuwazaa wananielewa ninachosema. Watoto wanaelimika, watoto wanaweza kuzusha mambo. Inategemeana sasa mtoto wako unaongea nini akiwa mbele yako. Kuna mtoto pale nyumbani anaitwa Tina. Leo nilikuwa namwambia jambo fulani, nikamwambia rafiki yangu, umeshajua mema na mabaya, mbona nimekwambia usifanye hicho na unafanya? Yaani nilikuwa namaanisha kwamba, yaani unajua yeye alikuwa kila ukimtuma kitu ndio sawa, anasema shawa shawa. Leo nimwambia kachukue simu chumbani uniletee, akaniambia kuna paka. Nikasema paka nakuaga nje, paka chumbani kwangu haingii, mbona nakuaga nje? Anasema bibi kuna paka.
Kuna vikaratasi na hapa inabidi mtasaidiana, mtatuambia, mtasaidiana tu kwa sababu ni chache. Bado msifungue jamani.
Na haraka. Haya, 1, 2, 3. Naweza mkafungua nikatuambia mkajipanga sasa na hiyo sentensi. Na dakika moja. Dakika moja. Nadhani kipimo inabidi kiwe nusu dakika. Mmepata nini? Wewe ni mwanamke bora. Asante. Kwa hiyo hao wameweza kwa sekunde 37. Kwa sababu ya wingi wenu, hii ni wingi. Haya ni mengi. Tunatafuta mshindi atakayetumia muda mchache zaidi. Sekunde 37.
Namjua mshindani. Yola yola, akikusikia kwa mmeo wewe basi basi. Kama tayari semeni.
Nyinyi mkiwa tayari endeleeni tu niambie sentensi.
Najivunia kuwa na wewe.
Dakika 56. Mfanye kitu chochote zaidi ya hicho nilichowaambia. Mmenielewa? Asante. Naanza. Luka. Cheka. Cheza. Tembea. Nadhani makundi hatujaelewana. Sema fanya kitu, usifanye hicho kitu. Sasa mmeelewa? Aya, sawa. Na uhakika mtapata pia. Chochote zaidi ya hicho nilichosema. Aya. Luka. Asante. Cheka. Cheza. Kaa. Aya, asante. Kwa hiyo tumejitahidi. Mara kwanza tumeshinda, mara pili pia tumeshinda kwa sababu kuna kaka amecheka hapo. Aya, mara ya mwisho. Sasa hivi nitachokwambia fanya kinyume. Kaa. Tembea. Cheza.